Naam, habari mwana Thinkers TV, ni kukaribisha kwenye makala fupi inayomuhusu aliyekuwa mwigizaji maarufu mahiri na nguli kutoka Tanzania, na huyu si mwingine ni Steven Kanumba. Steven Kanumba ametimiza miaka 8 sasa toka alipotangulia mbele za haki, ilikuwa ni mwaka 2012 mpaka hii leo mwaka 2020. Yapo mengi makubwa na mazuri ambayo ameyafanya kwenye tasnia ya Bongo Movie na tutamkumbuka nayo. Ninayekusimulia makala hii ni mimi Ali Kashmiri. Kaa na mimi mpaka mwisho. Steven jina lake kamili anaitwa Steven Charles Kanumba. Alizaliwa Januari 8 mwaka 1984 mkoani Shinyanga. Alipata elimu ya msingi katika shule ya Bagoi na kisha akajiunga na sekondari ya Mwadui mkoani Shinyanga, na baadaye alihamia Dar es Salaam katika shule ya Christian Seminary. Aliendelea na masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Jitegemee Dar es Salaam. Baada ya hapo, kwenye shughuli za hapa na pale na kujitambua kipaji chake ambacho yuko nacho, Steve Charles Kanumba alianza kuanza shughuli za kisanaa, na akiwa katika shule ya Jitegemee, Kanumba alianza shughuli za kisanaa ndani ya kundi la Kaole Sanaa Group la Magomeni, Dar es Salaam. Na baada ya kupata uzoefu wa kutosha na kundi la Kaole, Kanumba aliamua kuanzisha kampuni yake ya filamu ambayo alikuwa anaiongoza mpaka umauti unamkuta. Umahiri na uigizaji wake ulifanya ufahamike kila pande za bara la Afrika kama vile Nigeria, Ghana, DRC ya Congo, Kenya, Uganda na kwingineko nje na ndani ya bara la Afrika. Lakini mbali na hayo, Steven Charles Kanumba alifanya shughuli zake za sanaa na wasanii wengi kabisa, na ameshirikiana na wasanii wakubwa duniani kama Ramsey Noah kutokea Nigeria. Mbali na hao pia marehemu pia alibahatika kucheza filamu na mastaa wengine kadhaa kutoka nchini Nigeria. Miongoni mwa filamu alizocheza Kanumba na kumpa umaarufu ni Datu Lagos, She Is My Sister, Uncle JJ, Oprah, Tufani, Johari, Gharika, Baragumu, Sikitiko Langu, Dangerous Desire, Cross My Sin, Village Pastor, Family Teaser na nyingine nyingi. Lakini bado pia Kanumba alijihusisha na shughuli za kisiasa, na Kanumba alikuwa anajihusisha na mambo ya siasa chini kwa chini, na hivi karibuni pia alikaririwa akisema atagombea ubunge katika uchaguzi mkuu ambao ulikuwa unatakikana kufanyika 2015 kabla ya kupoteza uhai wake. Alifanya mambo makubwa ambayo kiukweli Tanzania na tasnia nzima ya Bongo Movie itazidi kumkumbuka kwa yale ambayo ameyafanya na kuhakikisha sanaa watu bado wanaikubali na kuipenda. Na nikukumbushe tu, hivi karibuni Papa Koffi Olomide alikuja Tanzania, na miongoni mwa kitu ambacho alikikumbuka ni kuwa na ukaribu mkubwa wa Steven Charles Kanumba, ambaye enzi za uhai wake alipendelea zaidi kazi zake, na alichokifanya ni kuweza kuagiza watu mbalimbali ambao ni wa karibu kwenda kumfariji Mama Kanumba. Na April 7, 2012 Kanumba aliweza kuiaga dunia, na alifanya kazi kubwa zaidi katika Tanzania na nje ya Tanzania kuhakikisha anavutia wengi kiasi ya kwamba mazishi yake yalihudhuriwa na maelfu ya Watanzania na watu wa Afrika na kububujikwa na machozi juu ya kile ambacho alikiacha. Mpaka hii leo hakuna mtu ambaye aliweza kuziba pengo la hayati Steven Kanumba. Tuzidi kumwombea dua. Leo hii ametimiza miaka 8 toka alipotoka katika ulimwengu huu ambao kuna mengi ameyaacha na kuyafanya kwenye tasnia ya Bongo Movie. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo ameyafanya Steven Charles Kanumba, na kupitia Thinkers TV tumeweza kukukumbusha leo kile ambacho kimetokea miaka 8 ya Steven Charles Kanumba kwenye tasnia ya Bongo Movie. Unahisi nini kinakosekana? Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini na mambo yakawa sawa kabisa. Mimi naitwa Ali Kashmiri, endelea kusalia na sisi mpaka pale ambapo tutakujuza mengi na mengi zaidi kupitia Thinkers TV.